Naam, ukitembea tembea mitandaoni right now utaona msanii wa muziki wa Bongo Flava GIGY Money akiwa na trend sana au akipostiwa na page nyingi sana. Na inasemekana sababu ya kupostiwa hivyo ni kwa sababu kuna video ya utupu ambayo inasambaa kwa kasi mitandaoni, ikisemekana kwamba ni ya kwake yeye, kwamba yeye ndiye aliyehusika kwenye hiyo video ya utupu. Mimi sijaiona by the way, na sitaki mtu anitumie. Usije ukajichanganya kunitumia. Wale ambao wana WhatsApp namba yangu msije mkanitumia, cause ni kosa kisheria pia wewe kumtumia mtu mwingine video kama hizo. Kutuma video ya utupu au kusambaza video ya utupu, wewe unakuwa hauna tofauti na yule mtu ambaye amehusika kwanza kujirekodi hizo video alafu na kuzisambaza, au aliyekuwa wa kwanza kuisambaza, unakuwa hauna tofauti kabisa na huyo mtu. Kwa hiyo ni kosa kisheria, inaingia kwenye yale makosa ya kimitandao, Cybercrime Act. Kasome vizuri hayo makosa ya kimtandao ili kidogo usije ukaangukia kwenye mikono ya jeshi la polisi na ukashughulikiwa vilivyo. Kwa hiyo ni kosa kisheria kusambaza video za aina hiyo. Kwa hiyo kuna hiyo video ambayo inasemekana kwamba ni ya GIGY Money pamoja na msanii mwenzake Amberlulu. Amberlulu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameingia Insta Live na kukanusha huku akimwaga machozi kwamba yule sio yeye. Sijajua jamani hizo video wala sijaziona, ila Amberlulu amekanusha kwamba yule sio yeye. Kwa hiyo kwa wale ambao pengine mmemtazama huko na mkahisi ni Amberlulu, yeye anadai kwamba sio yeye. Sijasikia GIGY Money akikanusha, nasubiria tuone kama atakanusha au la, lakini huyu hapa Amberlulu akikanusha kwamba huyo wa kwenye hizo video zenu sio yeye. Na kabla sijakuacha umsikilize Amberlulu akimwaga machozi, naomba nirudie kwa mara nyingine tena, kwa mara ya pili, kwamba kama una hizo video futa mara moja na usimtumie mtu, cause utakuwa umehusika kusambaza hizo video. Kwa hiyo utakuwa miongoni mwa watuhumiwa. Sijajua kama mmenielewa vizuri. Tazame hapa Amberlulu akikanusha, then nitarudi.
Kama msele na maana kama wawili one.
Ila kitu mimi nataka kuzungumza na wewe kitu kimoja tu, kwa sababu kiukweli Watanzania wanajua wewe upo pale
Be.
na Watanzania wanajua wewe uko pale, na sisi ambao tumepata bahati ya kukutana nazo, kwa sababu kiukweli sisi tunatumiwa, kwa sababu ndio watu ambao tunaishi na nyie. Yule mtu mimi najua wewe unajuana naye kwenye mazingira ya kawaida kama mshikaji.
Yeah.
Kwanza nataka kujua baada ya haya kutokea, kwa sababu GIGY ni rafiki yako,
Sio rafiki yangu, ni snitch kama snitch wengine. Hajawahi kuwa rafiki yangu. Rafiki yangu ni maisha ya zamani.
maisha yale ya zamani, maisha yale ya zamani
Sio utu uzima huu. Niponda sana, wewe mwenyewe unajua hilo.
najua, na nimeshashiriki kuyaweka sawa zaidi ya mara 6
Vipi, sio mwanangu.
ya kabisa, najua yani sio mwana, mimi najua hilo, wala usinihadisie. Lakini mimi kwanza nataka nikwambie Amba, sitaki kukuona unalia kwanza, cha kwanza
Be.
sitaki kukuona unalia.
Nimelia nimechoka blaza. Kwa sababu ni maisha yangu nishatoka.
Cha pili,
Sio huyo Masha, sio GIGY.
na najua mpaka mara ya mwisho juzi tumekaa mimi na wewe tunazungumza, unaongea vitu vikubwa ambavyo unataka kuvifanya ambavyo watu hawavijui.
Yeah, mimi sio nani, sio hao watu.
Sasa nashangaa kuona una entertain kulia wakati wewe uhusiki pale.
Ina umaga, umeamua kutulia, umekaa tu, yani mtu tu anakuletea eti ni wewe. Hivyo
Asiyokujua ndo anasema ni wewe, asiyokujua ndo anasema ni wewe. Na mimi asubuhi umenipigia simu kakaangu,
mimi natoa pembeni ya kiuno, naongea wewe. Kweli sio kama unanijua mmenivua nguo. Tatuu zangu zote zinaonekana. Mimi na tatuu pembeni ya kiuno.
hauna tatu, juzi tulikuwa Mababichi kule unaogelea, nimeona.
Hivi kweli bro. Mimi nimemwacha mtoto wangu, wewe ukiniambia mimi nalia, nimemwacha mtoto wangu nyumbani. Nimeondoka nimeacha nyumba, hivi kweli sipo?
Mimi najua, yaani wewe hutaki kujiliza.
Kwa sababu sitaki ni
Ukijiliza unawapa nafasi ya kujua ni kweli ni wewe.
hakuna maisha yangu nishaacha.
Najua Na juzi tulikuwa Mahaba Beach kule, unaniambia kwa Aisha, kaka, mipango yangu
Sasa maisha nishaacha toka. Yaani kwa mfano Vunja Bei anapo ni support vile anapo nihudumie. Mtu mwingine anaweza akajua huyu demu bado hajabadilika. Mimi sipo huko.
mimi najua ni kwa nini watu wamefanya hivyo waonekane ni wewe. Zile
Nionekane mpumbavu, isha hayo.
ile mipango ambayo unategemewa kuja kutambulishwa kama balozi, kuna watu wanataka kukuharibia.
Ndio hicho wanachotaka nifanye hivyo, anifanye ubaya. Na maana
Sasa wewe hutakiwi kulia, kwa sababu mimi wale watu wa balozi nimezungumza na,
inachosha, simple, na nijue mimi mdogo wako.
usinipe stress kwa sababu sio wewe na wale.
Kwa sababu maisha yao sina sasa hivi, group sina mtu yoyote. Afu Gigi mwenye sio mwanangu wala nini? Yaani sio mwanangu kinoma noma, wewe unajua.
Najua ninachojaribu kusema ni kitu kimoja. Wale watu nimeshazungumza nao leo asubuhi, wakati umenipigia kuniambia kaka, nitumie hizo video ninazoambiwa ni mimi, nimezungumza nao na wao wamesema kabisa, wamekiri kwamba huyu sio brand ambassador wetu ambaye tunakuja kumrelease.
Mimi
Kwa hiyo wewe kuwa na amani,
waoneshe
wameshakubali kwamba sio wewe. Huyo mtu ambaye analazimisha kama huyo ni wewe, mwache ajue yeye huyo ni wewe, huyo sio wewe.
kweli.
Gigi ni rafiki yako,
Sio rafiki yangu, ni snitch kama snitch wengine. Hajawahi kuwa rafiki yangu. Rafiki yangu ni maisha ya zamani, sio utu uzima huu.
maisha yale ya zamani, maisha yale ya zamani
Niponda sana, wewe mwenyewe unajua hilo.
najua, na nimeshashiriki kuyaweka sawa zaidi ya mara 6
Vipi? Sio mwanangu.
ya kabisa, najua yani sio mwana, mimi najua hilo, wala usinihadisie. Lakini mimi kwanza nataka nikwambie Amba, sitaki kukuona unalia kwanza, cha kwanza
Be.
sitaki kukuona unalia.
Nimelia, nimechoka blaza. Kwa sababu ni maisha yangu nishatoka.
Cha pili,
Sio huyo Masha, sio Gigi.
na najua mpaka mara ya mwisho juzi tumekaa mimi na wewe tunazungumza, unaongea vitu vikubwa ambavyo unataka kuvifanya ambavyo watu hawavijui.
Yeye mimi sio nini, sio hao watu.
Sasa nashangaa kuona una entertain kulia wakati wewe uhusiki pale.
Ina umaga, umeamua kutulia, umekaa tu, yaani mtu tu anakuletea eti ni wewe. Hivyo
Asiyokujua ndo anasema ni wewe, asiyokujua ndo anasema ni wewe. Na mimi asubuhi umenipigia simu kakaangu,
mimi natatua pembeni ya kiuno, naongea kweli, sio kama unanijua mmenivua nguo. Tatuu zangu zote zinaonekana. Mimi na tatuu pembeni ya kiuno.
hauna tatu, juzi tulikuwa Mahaba Beach kule unaogelea, nimeona.
Hivi kweli bro. Mimi nimemwacha mtoto wangu, wewe ukiniambia mimi nalia, nimemwacha mtoto wangu nyumbani. Nimeondoka nimeacha nyumba, hivi kweli sipo?
Mimi najua, yaani wewe hutaki kujiliza.
Kwa sababu sitaki mwana.
Ukijiliza unawapa nafasi ya kujua ni kweli ni wewe.
Hakuna maisha yangu nishaacha.
Najua. Na juzi tulikuwa Mahaba Beach kule, unaniambia kwa Aisha, kaka, mipango yangu
Sasa maisha yangu nishaacha toka. Yaani kwa mfano Vunja Bei anapo ni support.